Wangapi tumeshatanguliza akhira yetu? Wangapi tunaijenga akhira yetu? Wangapi? Angalia swala za sunna, bal acha swala za sunna, swala za faradhi hazipo, tunazipiga piga, bal maal asafi shadid, hatujali hata sala kama tunaisali tunaelekea kibla, watu hawajali. Wende uikae mustade deliniteweshe, mashallah, unaikaa wallahi, unazizimana, unasali na unajua hii hapa hatuelekee kibla. Ni kama unazizimana usali hauna udhu, ni kama uzizimane umesha tenguka udhu katika swala, unabana tu hapa ndaswali. Baadhi ya wanachuoni wanasema unaweza hata ukaritadi dini ya Uislamu katika hiyo hali, lakini watu tunatasahalu bisalatina, swala yetu tunaiona tu kama ni jambo rahisi. Tumeshajua msikiti wa Mvile hauelekei kibla, tunasali nani kwa hoja ipi? Swala ni yako Muislamu. Hii swala kesho siku ya Kiyama, sasa utaona giza uko unaichezea, utajutia. Awal ma yuhasabu bihi linsanu min amalihi salatuhu. Allah azza wa jalla anatuambia amali ya kwanza itawekwa kwenye mizani siku ya Kiyama ni swala yako wewe Muislamu. Bali angalia swala unaisali mustadi hauelekei kibla, na kama ulikuwa hujua uende ujaribu uione, ona kuna hasidi tu hii baada tu, bismillah. Swala Allahu almusta'an, swala ambao Allah azza wa jalla hakuteremsha Jibril na swala alete hukumu ya sala au amri ya sala. Nabii amepanda Miraj kukamata swala. Au nyinyi mnaona swala kama ni kitu kiko easy tu? Jibril hakuteremka kuleta swala, Nabii amepandishwa mbinguni kuleta nini? Swala. Kisha leo watu yatasahaluna biswala, watu wanacheza na swala. Unatia mtu katika swala hajue kusalisha, hajue kusoma Qur'ani, hajue kusali, munazizimana munasali. Nabii alayhi salatu wassalam yaqul ya ummu alqauma aqra'uhum likitabillah, ambaye anasalisha watu ni yule ambaye anajua kusoma Qur'an. Mkafanya mko kinyume na sunna yake Nabii alayhi salatu wassalam. Lakini tuko wapi? Swala acha tu asali basi ni nini eh? Swala Allahu almusta'an, swala uzito wa swala, Allahu almusta'an. Waislam, amali yetu hii swala tunatarajia mbele yake Allah siku ya Kiyama. Ambaye asiye mustade tu hataki kuwa ni pale mustade. Huyo mustade umepima kwenda elekea kibla, anayekusalisha unatoka msala roho inaruma, watu wanatoka msala huko wanajutia. Mnajutia nini sasa? Wakati Nabii sallallahu alaihi wasallam swala alikuwa anasema nini? Alikuwa anamwambia Bilali nini? Nini shekhana? Arihna bisala, tuburudishe na swala. Bilal, toa ikama tuburudike na swala. Leo watu wako wanatusalisha wanatukarahisha swala. Ndio Nabii alikuwa anamwambia Bilal, wajuilat qurratu aini fi sala, kini macho kwangu imejua katika swala na kurudika na swala. Idha kana ahadukum fi sala fa innahu yunaji rabbah. Mmoja wenu akikuwa katika swala anakuwa katika audience na Mola wake, lakini swala ambayo teneza shurut za swala. Mnasali swala hamwelekee kibla na mnazizimana na mashallah, apre mnakamata mafoto souvenir, tuisha sali swala yenyewe tuelekee kibla. Hiyo yote ni ghafla, ni ghafla. Mnatoka hapo mko na kritika imamu wenu, imamu swala hajue somesha, hajue soma Qur'ani. Mnaenda sasa vipi? Kwa nini msiseme ya ikhwa, swala hii tusicheze nayo? Swala ni amali yetu. Wallahi, ingelikuwa ni kazi yako, uko na mtumishi ambaye hajue hiyo kazi, utamtoa kazi, utamfukuza kazi. Lakini imamu twende mbele kwa mbele. Eshi hadha ya ikhwani, amali yetu ya akhira, hakuna amali kubwa baada kuzidia swala ya kiwiliwili, ndio inakuja baada ya shahada, amal ya sala. Kwa ukitaka uone Waislamu wazuri, waangalie kwenye swala zao, wanaziswali vipi, wanaziswali nini, wanaziswali nini. Wengine hawajali swala. Inna rajul la yusalli 60 sana wa lam tuqbalu lahu salatu, kama yaqulu alayhi salatu wassalam. Mtu anaweza akasali miaka 60 60 na sikubaliwe sala. Innahu la yuqimu ruku'ahu wala sujudahu la yatma'inna fi salah. Lakini kwetu sisi Waislamu tuwe Tunaharibu akhira yetu. Hakuna amal ambayo inaizidia swala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. In lam nastaqim fi salah fama baqiya min a'malina kharban. Kama hatuna istiqama kwa sala, yote inabakia miongoni mwa mali yetu ni bure, hakuna lolote. Kwa hiyo hii ni muda wa Islam, tusiwe tuchukue fursatul haya, tusiwe miongoni mwa watu watajutia kesho siku ya Kiyama. Asalullah azza wa jalla an yuwaffiqani wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda min al-aqwal wal a'mal zahiratan wa batina.